Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Wakulima kutoka eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wameshauriwa kushirikiana kwa karibu na maafisa wa kilimo wa nyanjani ili kuwawezesha kuongeza mapato shambani.
Tushirikiane na Oscar vile amewaeleza, wako wachache, lakini ukiwa na changamoto katika ukulima, pia ukulima ni nyanja ya utaalamu. Huenda umepata experience kwa muda yenye umefanya, lakini kuna mambo mengine yanajiri siku baada ya siku na inahitaji upate kupitia kwa utaalamu ambao upo. So muendelee kushirikiana na yeye, field officers wa Kimabole pia mushirikiane na hao. Umesikia mradi ya NAFCDP, one of its value chain ni coffee. Hiyo inamaanisha ya kwamba serikali imetilia mkazo. Kuna mradi mpya inaitwa FAO GF7 ambayo imeletwa na serikali, Restoration of our forest, na pia wamekuja na component ya livelihoods. Nje ya forest wanasema mpaka tuimarishe uchumi ya watu wetu ndiposa wasiingie kwa forest. Wakasema wanakuja na miradi mbili, mahindi na kahawa.
Factoring in climate change, hailstorm, and farm input. K7 coffee failed totally, but those with Ruiru and Patiani, at least they harvested. That's why we are encouraging to do grafting for better production. Number of permanent staffs is 5, while casual is 7, totaling to 12. Staff have been paid and working in good relation to maintain and improve quality workmanship. Challenges: climate change, no access to subsidy farm input, smuggling of coffee, hearsay. Future plans: installation of CCTV, installations of alarm system, installations of solar security lights, if possible, installation of backup generator for digital weighing scales, training of board directors, members, and staff for better performance, financial management, digitization of society operations, construction of modern office, the process of construction of modern office, the process of looking for a plan approved by the county government is ongoing.
Kuna watu wanatembea humu wakiwachochea na wakiharibu heshima ya viongozi wetu. Wengine wenye viongozi wamechaguliwa na wengine ambao kama sisi, kama chief na watu wengine wanatembea wakiharibu heshima. Wengi wao wenye wanaongea hata hawajui kazi ya administrator ni gani, hawajui hata kazi ya chief ni gani. Akipata nafasi wanataka yeye kazi yake ni kutusi na kuongea. Ningependa wananchi kuomba msiingizwe kwa mitego ya kutenganishwa na viongozi wetu na kukosea heshima viongozi wetu ambao wamechaguliwa kutufanyia kazi, kwa sababu mtu akitusi hata MCA akisikia mmemtusi, mnafikiria ataleta maendeleo hapo? Ataleta?